Bwana, hivi kuna kamna moja ama nyingine inabidi tu tunatumia labda kwa hawa producers wanaokuja wawe na kazizi pale studio ili wawe wanatoa track after track kama Luffa.
Yeah, kikubwa ni kila mtu ajue ana purpose gani duniani, kwa sababu mimi naamini kwenye kila kazi yoyote unayoifanya lazima uweke juhudi. Whatever kama unapitia kitu gani, lakini lazima uweke juhudi na malengo lazima uwe nayo. Huwezi kufanya kazi kama huna malengo, huna vision. Yeah, lazima ujue unafanyaje, yeah, kwenye kila kitu, yeah. Lazima ujue okay, unaanzaje hatua na kila kitu kina hatua. So ni hivyo.
Luffa alikuwa anaonekana yuko chini ya Wanene. Still mpaka sasa hivi yuko chini ya Wanene au sasa hivi ana mbanga zake zingine anazifanya peke yake?
Kwanza sasa hivi nafanya kazi sana na Conboi, ni official producer wa Conboi, pia ni family. Yeah, kwa ni msanii ambaye mimi nafanya kazi na mtu yoyote, lakini right now nimebase na Conboi kwa sababu ndo msanii ambaye muda mwingi nafanya naye project na mtu ambaye nafanya naye kazi muda wote.
Hapo kuna baadhi ya watu wanaweza kawa surprised sasa hivi. Japo sio kukuwa surprised sana kwa sababu ushafanya hit song nyingi na Conboi Till I Die ilienda viral. Lakini kuna mtu anajiuliza anasema, mbona kama hit za Chin Bees ndo zilikuwa zinaenda viral zaidi? Tungeona hapa Luffa anasema yeye ni official producer wa Chin Bees, inge make sense zaidi. Kwa nini amekuwa Conboi?
Okay, kwanza mimi na Conboi, ukiachana na music, kwenye real life ni watu ambao tumejuana long time sana kabla hata ya Chin Bees. Sijui unaelewa. Yeah, lakini Chin Bees naye ni ndugu yangu, mimi sina mipaka. Sasa mwisho wa siku mimi nafanya business. Ila Chin Bees ni ndugu yangu na atabaki kuwa ndugu yangu na still bado nitafanya naye kazi. Ila right now nimebase kwa Conboi sana kwa sababu Conboi mimi naye tunajua tuna vitu gani tunafanya.
Taarifa zisizo rasmi zinasema kwamba wewe na Chin Bees mliwahi kuzinguana hapa katikati. Ndio maana Chin Bees ni kama kuna baadhi ya ngoma ulifanya naye wewe, kwa hiyo mlivyozinguana ukazipiga pin. Chin Bees sasa akaanza kuwa anawaza aende akarekodi wapi apate hit song kama zile ambazo anazo Luffa.
Ah, no, hapana. Mimi na Chin Bees tunaongea vizuri na last time tumekutana tumepiga story. Mimi na Chin Bees tuko vizuri. Unajua sometime watu wanaongea maneno mengi lakini unaweza akawa hajui chochote kuhusu kitu chochote kinachoendelea kati ya mimi na Chin Bees. Hata pia hata maisha yangu, kwa sababu watu always waga wana, yeah, so sometime najua mimi naangalia kitu ambacho kinanizunguka, lakini Chin Bees is my brother na bado anabaki kwa ndugu yangu.
Kwa nini Chin Bees sasa hivi yani anaonekana kama hana ile muendelezo wa kutoa hit after hit after hit kama kipindi kile ambavyo Luffa, yani ni kama ulikuwa labda unampush back kwamba oa tuondoke, toa dude, toa dude. Kwa nini sasa hivi amekuwa kama analegalega? Kama sema hapo wewe last time pia umekutana naye juzi kati tu hapa.
Sometimes situation, unajua binadamu wanapitia situation ambazo sometimes anaweza sikwambie, lakini kwa mfano mimi naweza nikasema kitu kimoja. Mimi na wewe tumekutana hapa, lakini I don't know wewe unapitia vitu gani nyuma. Na huwezi kumwambia kila mtu bana mimi napitia kitu fulani. Sometimes family issues, unajua sometimes mambo yake ya kazi yake na nini. Lakini hapo katikati kidogo alikuwa kwenye situation fulani ambayo alikuwa anahitaji muda akae mwenyewe ajitathmini. Yeah, okay. So naona right now he's okay. Yeah. He's come up with new videos soon. Yeah.